Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mshindi wa tuzo ya mwalimu bora duniani kwa mwaka 2020 asema nitagawana fedha na wenzangu kwa kuwa walimu tumezoea kugawana maarifa na ujuzi. Shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO laanza kutoa chanjo dhidi ya Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo katika mashinani tutaelekea katika makazi ya wakimbizi ya Kalobeyei kaskazini magharibi mwa Kenya. Karibu. Ni Jumatano ya Februari 17 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo na tuanzie nchini India. Mwalimu Ranjit Disale kutoka katika jimbo la Maharashtra ambaye ndiye mshindi wa mwaka wa tuzo ya kimataifa ya mwalimu bora duniani kwa mwaka 2020 amesema tuzo ya dola milioni 1 aliyoipata atagawana na washindani wenzake 9 waliofikia ngazi ya fainali ili wakaendeleze elimu katika maeneo yao. Taarifa ya Grace Kaneiya inaeleza zaidi.
Mwalimu Ranjit Singh Disale baada ya mchujo wa zaidi ya washiriki 12,000 kutoka nchi 140 akaibuka mshindi kutokana na ubunifu wake ambao umetokomeza ndoa za utotoni, kuongeza mahudhurio na ufaulu hususan kwa wasichana katika shule ya msingi ya Zila Parishad katika kijiji cha Paritwad, Maharashtra, India. Alianza kwa kuwavutia watoto kuja shule kwa kuwaonesha video katika kompyuta yake, kisha akapata wazo la kuwafikia walioko mbali zaidi na shule. Katika mahojiano na Anshu Sharma wa idhaa ya Kihindi ya Umoja wa Mataifa, Mwalimu Disale amesema,
One day when I went in a shop, and there I saw the shopkeeper has scanned the QR code and the price displayed on
Siku moja nilipoenda dukani, nikamwona muuzaji anatumia mashine ya kusoma namba za bidhaa, yaani QR code, kisha bei inaonekana kwenye kompyuta.
and something
Wakati huo huo, kitu kikanijia kichwani. Ninaweza kufanya hii.
I can do this.
Nikarudi nyumbani nikaanza kurambaza katika mitandao na kuona ninachoweza kufanya na kinachoweza kuwekwa.
Home and start doing on the internet and see what we can do with QR codes, what can be embedded.
baada ya hapo mwalimu huyu alianza kutumia utaalamu huo kuweka vitabu na masomo katika vifaa vya kielektroniki ambapo wanafunzi wanaweza kujisomea na kujadiliana wakiwa maeneo tofauti. Pia aliunda mfumo ambao unawakumbusha wazazi kila jioni saa 1 kuwasaidia watoto wao kazi za shule. Kuhusu tuzo yake ya dola milioni 1, anasema anagawana nusu na wengine 9 walioshindana naye, kwani
Teachers across the world, they work for the outcomes, not for the
Walimu kote duniani wanafanya kazi kwa ajili ya matokeo, sio kipato.
teachers always share mindset, their skills, knowledge, information with.
Walimu mara zote wanashirikiana kwa mtazamo, ujuzi, maarifa, taarifa na wanafunzi.
Why don't we share our prize?
Kwa nini tusigawane fedha yetu ya tuzo pia?
By sharing that prize money, my intention is that to support their good work, to support the excellent work that they are doing in the prize money will inspire them, or motivate them to continue the way they were doing.
Kugawana kwangu fedha, lengo langu ni kuunga mkono kazi nzuri ambayo wanaifanya darasani. Fedha hii itawahamasisha kuendelea namna ambavyo wamekuwa wakifanya.
tuzo ya mwalimu bora wa mwaka duniani ni tuzo ya heshima ambayo hutolewa kila mwaka kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa mwalimu ambaye ameleta mabadiliko chanya si tu katika shule yake bali pia katika jamii inayomzunguka kwa ujumla. Mchakato wa maombi na uteuzi wa tuzo ya mwalimu bora duniani ya mwaka huu 2021 umefunguliwa tarehe 2 ya mwezi huu wa Februari na utafungwa mnamo tarehe 30 Aprili mwaka huu.
Shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limeanza kutoa chanjo dhidi ya Ebola kwa wakazi wa eneo la Butembo jimboni Kivu Kaskazini nchini DRC, ikiwa ni wiki moja baada ya mgonjwa mmoja kuthibitishwa kufariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Taarifa ya Assumpta Massoi inaeleza zaidi.
Eneo la Butembo katika hospitali ya Matanda, wahudumu wa afya wakiwa wamevalia mavazi yao rasmi ya kujikinga dhidi ya Ebola ikiwemo barakoa, wakijiandaa kutoa chanjo dhidi ya gonjwa hilo lililoripotiwa kuibuka tena kwenye jimbo hili la Kivu Kaskazini. Chanjo zinapatiwa wale walio hatarini zaidi kuambukizwa Ebola, na utoaji chanjo umeanzia hapa ukanda wa kiafya wa Biena katika hospitali ya Matanda ambako ndiko mgonjwa wa kwanza alipatiwa matibabu kabla ya kufariki dunia. Watoa chanjo wakijiandaa, maafisa wa WHO nao wanapatiwa maelezo ikiwemo kwamba utoaji wa chanjo unafanyika pia katika ukanda wa afya wa Katwa mjini Butembo, wakati huu ambapo tayari watu 4 wamethibitishwa kuwa na Ebola na wawili wamefariki dunia. Kazi ya utoaji chanjo inaanza Na WHO inasema takribani dozi 1200 za chanjo ziliwasilishwa Butembo wiki iliyopita na dozi nyingine 1200 zimewasilishwa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. WHO inahakika kuwa DRC ina dozi za kutosha za chanjo dhidi ya Ebola kwa ajili ya kuchanja watu 16,000 wakiwemo wahudumu wa afya na walio hatarini kuambukizwa. Wiki iliyopita serikali ya DR Congo ilitoa taarifa ya kuwepo kwa mgonjwa wa Ebola jimboni Kivu Kaskazini. Eneo la Butembo ni eneo ambalo lilikuwa kitovu cha mlipuko wa 10 uliotangazwa kumalizika mwezi Juni mwaka jana.
Punde katika mashinani tutaungana na mkimbizi ambaye ni mama mjamzito na matumaini yake ni kujifungua katika mazingira salama licha ya uwepo wa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP linasema Sudani Kusini ipo katika hatihati ya baa kubwa la njaa, kwani inakabiliwa na viwango vya hali ya juu ya kutokuwa na uhakika wa chakula kuwahi kushuhudiwa tangu taifa hilo changa zaidi duniani kupata uhuru wake yapata miaka 10 iliyopita. Tupate maelezo zaidi na John Kibego.
Katika kijiji cha kaunti ya Verteti jimboni Jonglei, mizoga ya mifugo mitaani inadhihirisha athari za mafuriko makubwa yaliyokumba eneo hili ambalo pia WFP inasema katika nusu ya kwanza mwaka 2020 pamoja na kaunti zingine sita ambazo ni vigumu kuzifikia, machafuko yalitawala na hivyo kuwafanya maelfu ya watu kufungasha virago na kukimbia. Baadhi ya watu hao wamepoteza maisha na wengine wengi kila kitu, ikiwemo vyanzo vya chakula. Wakulima hawakuweza tena kulima na wengine wameibiwa mifugo yao au imekufa kutokana na magonjwa au mafuriko. Sasa wako katika hatari kubwa ya baa la njaa. Miongoni mwao ni mjane wa watoto wanne, Nyalcho Liech.
Meche ben nyuc la lɔcdä cɛ jiääk.
Nilikuwa katika taharuki mafuriko yalipokuja. Hakuna aliyenisaidia. Mume wangu aliuawa vitani, kila mtu katika eneo letu alikimbia na nikabaki peke yangu na wanangu, lakini nilichagua kubaki. Hofu ya mimi na wanangu kutokuwa na malazi na kuishia kuombaomba chakula ilikuwa kubwa zaidi ya hofu ya mafuriko.
Kä ci nɛy diaal kä cikɛ wä raar.
WFP inasema asilimia 60 ya watu wote wa Sudani Kusini, sawa na watu milioni 7.24, wanakabiliwa na njaa, na hali hiyo inaweka watoto pabaya zaidi, hasa kupata utapiamlo. Kavagochi Koli ni mjane mwingine mwenye watoto watano.
Wakati chakula kinapokwisha na chungu kusalia kitupu, hapo ndipo maisha yanapoanza kuwa msumari wa moto juu ya kidonda kwetu.
Hivi sasa WFP imeongeza msaada wa dharura kwa kaunti hizo sita zilizoathirika vibaya, na mwaka huu inatarajiwa kuwafikia watu zaidi ya milioni 5.3 kwa msaada wa chakula na lishe, lakini pia programu nyingine za kuwawezesha mamilioni haya ya watu kuishi.
Na sasa katika mashinani tuungane na Ishimagizwe Eliana, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akiwa katika makazi ya wakimbizi Kalobeyei, Kenya, akielezea matumaini yake kujifungua katika mazingira salama licha ya uwepo wa COVID-19.
Wakati korona ilikuja nikasikia kila kitu kimefungwa. Au nikasikia uoga, nikasema sasa na hospitali labda zitafungwa. Lakini baadaye nikaona wameendelea kufanya kazi na ikakuwa furaha kwangu. Niko na uhakika wakati nitaenda kujifungua nitakuwa safe, na pia mtoto nina uhakika ataweza kulindwa ili asipatwe na ugonjwa.
Shukran Ishimagizwe Eliana, na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo.
Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.